The northern part of Kenya has not been fully utilized on matters tourism. Case in point, Moyale, the border town between Kenya and Ethiopia. How is the region affected by COVID-19 and what can be done to revive and grow tourism in Moyale? Here's the adventurer.
Boasting of a 48,000 population, according to the 2019 census, Moyale is not only a hive of cross-border trade, but an emerging tourism hotspot.
Northern Kenya iko bado virgin, yani iko bado haijatembelewa na wageni vile imetembelewa pande zile zingine ya Kenya. So Northern Kenya iko na wanyama ya kutosha.
Pre-COVID, Moyale used to receive some visitors, albeit small numbers.
Tunakuanga na kama inaitwa the tour African Adventure. Huwa wanatoka all the way from North Africa, huwa wanakuja na cyclist, wanakuja wana camp hapa kwetu kwa Moyale Stations. Tuko na campsite hapo. Alafu kuna local tourism pia, huwa local tourist huwa wanakuja wakati moja moja.
But when the pandemic hit, tourism in Moyale came to a standstill, exacerbated by a countrywide lockdown across borders. Its key source market, Ethiopia, was no longer open for business.
Hii mambo ya landlocked ya upande ya Ethiopia imezuia hawa wageni kufika upande hii kwa sababu ya mambo ya COVID-19 pandemic. And then on top of that kuna issue ya insecurity upande yao pia huko ndani ya Ethiopia. Those ones also imekuwa ime affect tourism coming to side of the Kenya or leaving the Kenya on the border side.
For a local camping in Moyale, it will cost you not more than 400 shillings a night. Rates, Aden says, are to encourage local tourism.
Yule mtu non resident kutoka nje analipa $20 kwa camping for one night. Ndio. And then campsite yetu pia iko na facilities kama bathroom, washrooms na water tuna provide. But mambo ya tent, unakuja na tent yako, chakula unakuja na yako. And then we have a small area like a natural trails ya kutembea ndani kidogo.
So as the country talks recovery, is there hope for the northern tourism circuit?
Wale community wa Northern Kenya wabadilike, wabadilike kwa mambo ya kuleta maendeleo, si tu kukaa kwa mambo ya pastoralist, kufuata wanyama kwa nini livestock. Although hawa ni livestock ni ile urithi yao na ni maisha yao, lakini wanafaa ku change. Kama hiyo conservancy wakiweka itafanya kuwa na advantage nyingine kama community wetu wa invest ndani yake.
Noah Kipkemboi, KTN News.
This is KTN News.